Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Yes, moja kati ya stori kubwa ambayo tuliweza kukuletea ni kuhusiana na listi ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kama hujaweza kuisikiliza listi hiyo, basi unaweza kuingia katika channel yetu kisha ukareview na kuangalia taarifa hiyo ambayo kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu ya kumaliza mikataba katika klabu hiyo. Sasa unavyoambiwa kama wachezaji waondoka, basi kuna wachezaji wataingia ndani ya kikosi ili kuweza kufanya vizuri na kupata wachezaji ambao wataimarisha kikosi cha Simba Sports Club. Sasa unavyoambiwa ujio wa kocha Didier Gomes Da Rosa, moja ya makocha ambao kwa sasa wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa sasa anahitaji kupata sahihi ya moja ya washambuliaji machachari sana kutokea katika nchi ya Msumbiji ama Mozambiki, akiwa anaitumikia klabu ya soka ya UD Songo. Hapa tukienda kumwongelea moja ya wachezaji ambao wana majina marefu sana katika ligi ya Msumbiji, ni Pachoio Lau King. Watu wengi humfahamu kwa Lau King, ni moja ya wachezaji ambao wanacheza nafasi ya mshambuliaji ama striker. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu amekuwa ni tishio na gumzo akiwa anaitumikia klabu ya UD Songo katika ligi hiyo ya kule nchini Mozambiki. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, Simba Sports Club katika usajili uliopita dirisha dogo waliweza kuonyesha nia ya kutaka kumsajili mchezaji huyu, lakini juhudi ziligonga mwamba na Simba Sports Club wakaangukia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Junior Lokosa. Sasa Simba wameweza kutuma wawakilishi tena kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Lau King. Ifahamike Lau King atakuja kuungana na Chris Kope Mutshimba Mugalu, atakuja kuungana na Meddie Kagere, bila kumsahau John Bocco akichukua nafasi ya Junior Lokosa ambaye ametimuliwa ama ameweza kuvunjiwa mkataba na klabu ya soka ya Simba, ambapo taarifa hizo zinasema hivyo kwamba Simba wameweza kukubaliana kuvunja mkataba na Junior Lokosa, striker kutokea Nigeria ambaye alisajiliwa kwa ajili ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini hakuweza kubahatika kucheza mchezo hata mmoja. Sasa mrithi wake atakuwa ni Lau King. Ifahamike kwamba rekodi za Lau King zinatisha sana nchini Msumbiji, na Lau yeye ana umri wa miaka 25, miaka 25, alizaliwa tarehe 4 Septemba 1995 na mguu anaopenda kutumia ni mguu wa kulia, na ifahamike anatoka katika moja ya vilabu bora sana nchini Mozambiki ama Msumbiji. Klabu ya UD Songo ndiyo iliyomleta mshambuliaji na winga machachari ndani ya klabu ya soka ya Simba, Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona biashara ya wachezaji kati ya UD Songo na Simba Sports Club ni nzuri, ndio maana mchezaji Luis Jose Miquissone aliweza kuitwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kusajiliwa kutokana na kiwango alichokionyeshwa akiwa na UD Songo. Sasa ni zamu ya Lau King kuja kukinoa, kuja kukiwasha ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kikosi cha Simba kwa sasa tunaona kinafanya vizuri na kocha Didier Gomes Da Rosa ndiye anayemhitaji mshambuliaji huyo ambaye ana skills nyingi akiwa uwanjani. Vile vile ni mchezaji ambaye anapiga mashuti sana anapokuwa uwanjani. Tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club mara nyingi wanapofanya usajili basi hawakosei. Tukisema hivyo tunamaanisha kwamba tunamshuhudia Clatous Chama ni mmoja wa wachezaji ambao amesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na kung'aa vizuri. Ukiachana na Chama, Luis Jose Miquissone, au ukiachana na Miquissone basi tunamuona mchezaji kama Larry Kamucha Chabwalia, Joash Onyango. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Simba wanajitahidi kufanya usajili ambao unawapa raha mashabiki wa Msimbazi. Sasa ni zamu ya Lau King, mshambuliaji machachari kutokea nchini Msumbiji, kuja kukiwasha ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu kuna taarifa zinasema kwamba huenda mshambuliaji John Bocco na Meddie Kagere wakaondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kutokana na mkataba wao kumalizika. Iwapo Simba wataikosa huduma za wachezaji hao, basi kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Lau King ndiye anayetajwa kuja kurithi nafasi zao, bila kusahau nafasi ya Junior Lokosa. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaikubali Simba kwa asilimia ngapi? Bila kusahau wewe unaunga vipi mkono unaiunga vipi mkono huu usajili wa Lau King? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.